Naitwa Mrs. Naseeb Abdul.
Basi mtazamaji, huko huko mtandaoni mambo yamekuwa noma, yaani wanasemanga kwamba vinu vyanuga, yaani vitu vimenuga pale mtandaoni. Diamond amejipata pagumu. Unakumbuka juzi alikuja kajibu, yeye mwenyewe akajibu kwamba yule mrembo Rita alikuwa ni mpenzi wake miaka 2 iliyopita, lakini usiku wa kuamkia leo Rita sasa mwenyewe ameenda pale kwenye ukurasa wa Instagram akaandika, akaweka ujumbe mrefu akivujisha zile chati ambazo alikuwa na chati na Diamond. Kuna chati ambayo Diamond alimuuliza hivi na nitasoma. Diamond alimwambia "Call me baby ukiwa na simu", kisha tena akamwandikia "babe", lakini huyo mwanamke ambaye ni Rita akamwandikia akamjibu hivi, anakusomea: "Na kuchukia zaidi ya Ibilisi, mwigizaji mkubwa sana wewe. Umekuja kwenye maisha yangu, unataka kunipotezea kwa tamaa zako. I will not give you a chance anymore. You no longer exist in my life. Haya ni maamuzi yangu, sitaki unipigie simu tena wala kunitumia message tena. Nitajitoa kwenye maisha yako, niache niendelee na maisha yangu. Mtu anayeweza niacha kipindi cha kodi, kitu muhimu kwenye maisha ambayo sihitaji kuuliza." Unasikia? Niulize hebu kabla niendelee, una lipi la kusema?
Pia hata nikuulize, when Diamond shida yake ni nini?
Aha, Mbona?
Hatosheki.
Sasa unajua Diamond ni mzee wa mizagamuano.
Lakini kila mahali bwana.
Sasa wajua hivi watu wengi wanajua kwamba hivi hivi Diamond ako na Zuchu, lakini kumbe anazagamua, anafanya mambo ya mizagamuano na wanawake huko Afrika Kusini. Kumbuka hapa ilikuwa ni kabla niendelee na ujumbe huu, hapa ilikuwa ni Kusini. Sijui kama unafahamu kile kipindi ambacho Diamond alikuwa kwenye ile filamu ya Young and sijui what wa Africa. Kuna mwanamke fulani ambaye walionekana wakikisi, Zuchu akamletea shida kidogo, lakini wakasuluhisha hiyo mambo. Huyo mwanamke anaitwa kama Fandana.
Sasa Zuchu pia anataka kuclaim ati yeye. Zuchu pia anataka kuclaim Diamond.
Sasa sikiza, kwa sasa sisi wote tunajua kwamba Diamond ni mpenzi wake Zuchu. Lakini wakiwa pale South Africa, kumbe Diamond mpango wake wa kando ni huyu Rita. Lakini kando na Rita, kwenye hicho hicho chumba, unajua Diamond ni star mkubwa na ana fedha nyingi sana.
Na hapo mbeleni kulikuwa na Zara.
Wachana sasa na hawa. Diamond ni mtu mwenye ako na pesa. Akienda pale South Africa huwa anakodisha nyumba kubwa iko na chumba, vyumba kadhaa. So kwenye hiyo nyumba ambayo alikodesha akiwa na huyu mpenzi wake ambaye ni Rita, walikuwa wafanye mambo ya mizagamuo, lakini kakuwa kwamba Rita alikuwa kwa siku za wanawake, yani period, alikuwa kwenye period Rita.
Hebu ngoja nikuulize. Mizagamo ni ile kusoma constitution, kusoma katiba.
Hapa Wakenya mnasema kwamba kusoma katiba. So Diamond aliona kwamba wanafaa kufanya mambo ya mizagamuano na Rita, lakini kumbe Rita alikuwa kwa period, yani hiyo mambo ya wanawake. Sasa kwenye hicho hicho chumba, kumbe alikuwa amechukua yule mwanamke yule Fandana ambaye wanaigiza naye kwenye ile filamu, akaenda akamzagamua pale kwenye hicho chumba, na Fandana yuko kwenye hicho hicho chumba, Rita yuko kwenye hicho hicho chumba. Sasa hii ilimpelekea Rita kuwa na hasira sana, na labda ndio maana imechangia sana wao kukosana. Sasa tutakuwa tukiendelea kufuatilia hizi habari na tutakuwa tunajuza wana Kenado Media, lakini kwa sasa mambo imekuwa imewaka pale mtandaoni.